Chumbani kwangu, nilikuwa nije nikuulize sijui shida nini.
Bila samani hapa nilikuwa nafuatilia kwanza mechi haya hii kati ya hawa na hawa hapa, ila ni marudio, kwa hiyo najua kabisa mshindi atakuwa huyu, kwa habadiliki. Hata niangalie mpaka jioni. Ikisha kwamba nahisi hicho kitu hujajua, ikiwa marudio hata uangalie mpaka jioni matokeo habadiliki. Kwa hiyo Yanga ataendelea kuwa mshindi, huyu Red Arrows atafuata.
Sawa, hamna shida.
Yeah. Lakini kwa sababu najua matokeo, hapo nikwambie leo nilikuwa kwanza na ratiba fupi ya kukupatia introduction to house au house induction. Nilikuwa sijakwambia ndo ratiba yetu ya leo. Kwa nikasema kwa sababu umekuja hapa nikupatie moja kwa moja darasa letu. Karibu, utakuwa na mimi mwalimu wako Aza kutoka Mpimbwe. Karibu. Kabla sijafika huko, naomba kwanza nianze na hapa hapa.
Sijali, najua.
Kuhusu hapo, najua hii ni remote
Yeah. Hamna shida, najua hiyo.
control. Okay. Okay. Hii hapa usije ukachezea hapa. Hii inaitwa Wi-Fi.
Hiyo pia najua, hata usijali.
Okay. Alright, sawa. Lakini ukiangalia hapa katika meza yetu iliyopo mbele yetu barabara kabisa kuna hii inaitwa PC.
Yaani laptop.
Unajua ni laptop.
Ndio.
It's okay, basi ya mambo kidogo. Unajua, naomba nikukaribisha kabisa huku upande wa sinki. Hili hapa ni sinki letu la maji. Linaweza kuvuta maji kuanzia maji yaliyopo kwenye kilomita 7 mpaka 10. Ukifanya hivyo umeyawasha, ukifanya hivyo umezima. Hapa inakaa sabuni. Ukibonyeza hapa inatoka, mfano hiyo siku ipo. Unaona mambo ya kizungu.
Hamna shida. Mimi hivyo vyote navijua kaka. Labda ungenisaidia tu kuhusu maji basi.
Okay. Sisi darasani kwetu magenius wenye akili walikuwa wanaelekeza wasichana ndio wanapataga mademu wazuri. Ila kwa hapa kidogo naona itakuwa tofauti. Naomba nikukaribisha moja kwa moja mpaka jikoni. Fungua hapo, nitakupa nafasi leo ya kufungua. Haya, na kudumbukiza jikoni. Pa!
Ila ni mcheshi sana.
Wengi wamesema hivyo kuhusu ucheshi.
Eh.
Wengi wameniita mcheshi. Hadi kwa kipindi fulani nilikuwa wananiita Charlie Chaplin.
Ah.
Hilo jina alinipatia. Haya yanaitwa, hili linaitwa jiko la kisasa na hivi vinaitwa vyombo vichafu.
Hamna shida, nitavifanyia usafi baadaye.
Jiko kwa Kiingereza inaitwa kitchen. Na ndio maana kwa wasikia wanasema kitchen party, ni mambo kama haya hapa ya jikoni.
Oi.
Lakini huyu ni yule yatima.
Hebu subiri ndugu yangu.
Karibu ndugu yatima nawe katika somo letu la leo.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu.
Karibu ndugu yatima katika somo la leo.
Sawa. Hebu kwanza usitie mwenda wazimu akili zamani kwanza. Sawa. Vipi mbona katika hali kama hiyo?
Ah, mimi nimetoka chumbani, maji hayatoki bafuni. Kwa hiyo nikaja kumwomba kaka anisaidie.
Sasa mbona mko jikoni mnaelekezana Aza?
Anamuelekeza, alikuwa ameniomba. Binti, kumbuka uliniomba.
Sasa alikuomba wewe ulimwombaje?
Alisema kaka, si mimi ndo umeniomba ndo naelezea. Kaka, naomba elimu yako kuhusu mambo ya ndani, unaonekana ni mtaalamu hata kwa uso. Nikasema sawa.
Hebu subiri. Wewe ulisemaje?
Nimemwambia chumbani kwangu maji hayatoki, akanisaidie kuangalia nini shida. Sasa naona mpaka sasa hivi ananionyesha ndani.
Yaani Aza, ndugu yangu, majaribu mengine wewe naona kama una sio huyakwepi. Ila unayarukia majaribu.
Hapana sana.
Huku unachofanya wewe ni kurukia jaribu Aza. Mtu ana nguo hivi hajajistiri, ndio kwanza mgeni leo.
Nikasema ndo walizozichagua kwa ajili ya kuelekezewa induction nani, labda uniform.
Wewe utakuja kumwelekeza huyu vitu mambo yako za hizo kesi unazozipataga huko.
Basi naomba tumalizie nani kule chooni kumwelekeza.
Hebu acha ujinga, chooni ndio naye vipi? Nani sikiliza, sawa? Humu ndani kama unavyoona kila chumba kina choo. Ukiona maji yatoki huwa tunatumia hapo nyuma, sawa?
Ah, okay, sawa.
Unaenda ukizunguka hivi kuna pipa unalifungua unaingia choo nani mwako, sawa?
Oh, sawa.
Alafu nishasema mambo ya kuwa unakaa hivi sio. Hii nyumba nimekwambia ya mtumishi jamani.
Sawa, hamna shida.
Mtatutumbukiza kwenye majaribu.
Sio ya kwako hii nyumba, sisi ni wakazi hapa. Nyumba ni ya dada yetu.
Nini ya dada kweli, nyumba ni ya dada lakini tunaishi katika misingi. Nini?
Elewa.
Hebu acha ujinga wewe.
Okay, sawa basi.
Nenda kaoge, nielewe nini? Uka nani huko, kaoge.
Umeanza kunielewa sasa. Alivyoondoka umeanza kunielewa.
Hebu tanguliza majaribu yako wewe.
Sasa kwa muda unakuja unakataa.
Nakuja nakataa wapi? Hili jaribu linapokuja unalikwepa mzee mwenzangu. Lakini unaona kama unataka kulivamia.
Hapa nilitaka nimwelekeze vitu vidogo vidogo, lakini pia namwelekeza ni
Wewe.
Hapa naona kuwa kuna utaratibu wa utokaji hapa. Sasa hivi asubuhi tukianza kutoka tunatoka kwa pamoja kama zamani.
Aha.
Maana naona hapa nikikuacha kidogo wewe.
Nina nitahama.
Kidogo. Huyu binti mtarea jomba sio tarajia hapa.
Ah, basi.
Kwanza tusamehe. La pili, huyu ni mtoto mdogo. Nani usimwendekeze sana. Sasa naomba ukitoka kuoga hapo njoo nani, njoo chumbani kwangu. Kuna maneno ya busara nataka nikupe. Eliza. Eliza. Eliza.
Jesus! Jesus. Jesus.
Jesus, my brain wan blow.
5 years of madness.